Mtazamaji, niite King Nyorobi. Kabla sijasonga mbele zaidi, tafadhali subscribe hapo chini ili uweze tu kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates mbalimbali ambazo tunazipakia hapa, lakini pia tufuatilie katika mtandao wa Instagram ambako tunapatikana kwa jina la DA Media TZ, ambako huko nako tunapatikana hivyo. Nini ambacho naweza nikakwambia hivi sasa, na leo ninakukutanisha na nani? Nakukutanisha na mwanasiasa mkongwe katika taifa letu hili la Tanzania. Amewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea huko Kilwa Kusini, na ametumikia vyama kadhaa. Awali alikuwa Tadea, baada ya Tadea akawa CUF, baada ya CUF akaelekea NCCR, na baada ya NCCR akarejea tena CUF, baada ya CUF akawa ameelekea ACT Wazalendo, na sasa amekibwaga chama cha ACT Wazalendo na kukimbilia Chadema. Nini kimempeleka huko na kwa nini ameamua kufanya hivyo? Huyu namzungumzia anaitwa Suleiman Saidi Ali Bungala, maarufu kwa jina Bwege. Habari ya kwako mheshimiwa?
Nzuri.
Kwema?
Kwema, si jambo. Endelea vizuri,
Hali ya kiafya?
afya yangu mzuri ya kimwili na kiakili.
Ndio.
Sina wasiwasi.
Na unafanya shughuli zako zingine kama kawaida?
Nafanya shughuli zangu zingine kama kawaida.
Na okay. Juzi nilikuona mahakamani. Ulikuwa umekwenda kutazama kesi ya Lissu.
Ndio.
Nini kilikusukuma ukaamua kwenda kule?
Unaelewa ile kesi muhimu sana katika kesi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu kupata uhuru. Ile kesi ni muhimu sana. Ni kesi ambayo inaiweka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mahali peupe kabisa kwamba wanakwenda kinyume na katiba ya Jamhuri, wanakwenda kinyume na haki za binadamu, wanakwenda kinyume na demokrasia. Kwa hiyo ile kesi imechukua mambo mengi ambayo kama yatafanyiwa kazi baada ya kesi ile, basi itakuwa inatosha kuwa yetu itakwenda sehemu nzuri.
Okay.
Kwa hiyo kitu cha kunivutia kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu jinsi anavyojitetea yeye mwenyewe kama mwanasheria na jinsi anavyoelekeza na jinsi anavyotoa, anavyozitafasiri sheria za nchi na jinsi anavyoiambia mahakama sheria yoyote ambayo itakuwa haina usawa, sheria yoyote ambayo itakuwa inakwenda kinyume na haki, basi sheria hiyo hata kama ikitua katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutiliwa sahihi na Rais wa Jamhuri ya Tanzania, sheria hiyo itakuwa batili, na anaziomba mahakama kama kuna mahakama za rufaa, wao wana uwezo wa kuzifuta zile sheria ambazo zinakwenda kinyume na haki za asili, zinazokwenda kinyume na haki za asili. Hiyo zipo nyingi, anazitaja na anaelekeza.
Okay. Okay.
Kwa mfano juzi alisema shahidi wa kificho anakwenda kinyume na haki ya asili ya usawa.
Inakwenda kinyume na haki asili ya Usawa.
usawa.
Sheria yetu inasema shahidi wa kificho lazima aonekane na jaji. Kwa hiyo anayejua shahidi wa kificho ni jaji na serikali ambao ndio waliomchukua kumleta pale. Lakini huyu mshtakiwa ambaye akihukumiwa kunyongwa ajui shahidi aliyetoa ushahidi wa kunyongwa. Na mahakama ina pande tatu. Ina mahakama kwa maana hakimu au jaji, ina mlalamikaji na inalalamikiwa, ikiwa kesi za jinai au kesi za madai. Hizo pande tatu hizo lazima ziwepo.
Lazima ziwepo.
Mojawapo ya pande hizo tatu ikikosekana, hakuna mahakama. Ama hakuna mshtakiwa, kutakuwa na mahakama?
Hapana.
Ama hakuna mshtaki, kutakuwa na mahakama?
Hapana.
Ama hakuna mhukumu, patakuwa na mahakama?
Hapana.
Kwa hiyo hapo inamaanisha mahakama ni makundi matatu ambayo anayolalamika, anayelalamikiwa na anayetoa haki.
Okay.
Kwa pamoja?
Sawa sawa.
Sasa ile sheria inasema shahidi wa kificho ana haki ya kuonekana na jaji au kujulikana na jaji na mwanasheria wa serikali, maana serikali anayeshtaki na anayehukumu. Huyu anayeshtakiwa hana haki. Hakuna usawa. Na alisema hiyo.
Okay.
Hakuna usawa.
Sawa sawa.
Na bahati nzuri mahakama ya Mwanza majaji watatu wamesema vile vile, wamehukumu baadaye kusema juzi tu mahakama ya mahakama kuu ya Mwanza chini ya majaji matatu imekubali kwamba ile sheria sio sawa sawa, irekebishwe lazima.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo katoa darasa alafu hukumu imekuja sawa sawa na darasa lake, angalau kesi inaendelea vile vile, yeye asiwaone
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna funzo kubwa sana.
Sawa sawa. Ulipofika pale mahakamani, licha ya kwamba ulikuwa kwenye wheelchair, watu wa Chadema walipokuona walijisikiaje na walisema nini kwako?
Walifurahi sana. Walifurahi sana. Na alikuja Mheshimiwa Heche.
Heche, makamu mwenyekiti.
Akaniambia, siamini macho yangu. Wewe Selemani Bwege, hali uliyokuwa nayo wakati wewe sio Chadema, unakuja hapa, lakini kuna watu wako na afya mzuri, wapinzani wenzetu hawajafika hapa tena, watu ambao wanaheshimika katika nchi hii, katika mambo ya siasa. Na wakati wao wanajua kabisa kwamba hii kesi ni kesi ya kubambikiwa tu huyu Lissu. Leo yake kwake, kesho kutwa itakuwa kwao. Ilikuwa itakuja mara moja moja waje, lakini hawajafika. Lakini wewe umefika tena mahakamani penyewe hapa kuna matatizo. Kuna siku nyingine panaamka fujo hapa, vurumai, kukamatwa watu, kupigwa. Wewe kwa hali hiyo unakuja, je, ingalitokea hilo ungalijiokoaje? Nakushukuru sana Bwege, nimekuelewa.
Ulimjibu nini Heche?
Nikamwambia ndivyo Mungu alivyoniumba. Mimi katika haki sibagui, sichagui. Mtu wa CCM akionewa nampambania. Mtu wa kafu akionewa, yeyote yule, Muislamu, Mkristo, kama hilo jambo naweza kulipambania, basi siwezi kusaidia kifedha au kinanio, basi hata kushiriki. Nishiriki. Kwa hiyo ndio maisha yangu Ishi hata huko Kilwa mimi napendwa sana na watu wote wa CCM wa wapi, wakiwa na matatizo wanakuja kwangu mimi, sisi tunaonewa na serikali, nawatetea.
Mm.
Haya, mtu wa CCM anaona serikali CCM wafanya nijia mimi kuwatetea wao, wala sina matatizo.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio tabia yangu.
Sawa sawa.
Nikamwambia Heche, hiyo ndio tabia yangu, sibagui. Na msemo wangu mmoja unaimbwa katika taarabu, sibagui, sichagui, atakayenizika simjui.
Mm. Haumjui.
Kwa hiyo sina ubaguzi, sina ubaguzi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ulipoingia mle mahakamani, Lissu wakati anaingia, ulimuona na alikuona?
Ndio nilichelewa kidogo, yeye alianza kuingia, ilikuwa tayari ile ya rais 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 ishapita.
Mm. Mm. Ah, ile waliokuwa wanapiga kelele za kumuita rais.
Mimi ndo nikaingia, lakini alipoingia Heche akamwambia bwege huyu, kwa sababu siwezi kwenda kwenye, natumia chair kule, hakuwezi kufika.
Mm, mm. Mm, sawa sawa. Mm. Mm.
Akamwambia bwege, akanipa mkono.
Okay.
Akanipa mkono.
Ulijisikiaje? Ulijisikiaje?
Nilifurahi sana, nilifurahi sana.
Mm.
Ule ni mfano wa Yesu,
Mfano?
ni mfano wa Yesu anataka kusulubiwa bila masababu.
Mfano wa Yesu. Bwege.
Mfano wa Yesu anapambania haki, basi wanamweka msalabani lazima.
Mm. Mm.
Sisi Waislamu wanasema, sisi Waislamu tunatofautiana katika maono.
Mm. Mm.
Sisi Waislamu tunasema Yesu alipokuwa anajua kama kesho nitasulubiwa, alimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, niepushe na kikombe hiki, sio nivitakavyo mimi.
Mm. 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 Mm.
Nafsi lazi, lakini moyo udhaifu.
Udhaifu. Eh.
Naomba kikombe hiki kiniepuke.
Mm.
Anajua na kwenda kuteswa kesho, anamwomba nani?
Mm.
Mwenyezi Mungu.
Mm.
Elohe Elohe. Ina pale katika Injili alisema Elohe Elohe. Umeelewa vizuri vizuri eh?
Mm. Mm.
Sisi Waislamu tuliamini dua ilikubaliwa.
Ile.
Ile dua ile ya kuomba kwamba kimwepuke asende msalabani, sisi Waislamu imani yetu tunaamini ilikubaliwa, kwa sababu alisema mwanzo Yesu, umwezi kumuomba Baba mkate ukampa jiwe, ukimuomba samaki atakupa nyoka, haiwezekani.
Mm. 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 Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo yanamkuta Lissu, yamekuta Nabii Isa au Yesu, yamekuta.
Nimekuelewa vizuri. Sawa. Wapinzani kwa asilimia kubwa mmekuwa mkishinikiza kwamba Lissu anaonewa licha ya kwamba kesi bado inaendelea na hukumu haijatolewa na bado mashahidi wanaendelea kutoa shahidi zao, lakini huku wapinzani mmekuwa mkisema anaonewa. Kwa nini mnafanya hivyo na hamuoni kwamba mnaingilia pengine maamuzi na uhuru wa mahakama?
Kwanza kesi inaitwa kesi ya uhaini.
Mm.
Ingelikuwa kesi ya uchochezi kidogo inanusanusa, sio inakuwa sawa sawa, inanusa inanusanusa.
Mm. Inanusanusa.
Lakini kesi ya uhaini na hata ushahidi ule unaotolewa,
Mm.
kama mtu hata kama hauna elimu ya sheria, una maarifa tu uliopewa na Mwenyezi Mungu, unaona kabisa haya ushahidi unaotolewa na uhaini vitu viwili tofauti.
Mm. Mm.
Mtu anakwambia hayakuwa maandamano, ilikuwa vurugu. Vurugu uhaini,
Mm.
umeelewa?
Mm.
Haikuwa maandamano yale, yalikuwa vurugu.
Mm.
Vurugu uhaini. Hakuna sheria ya watu wanaotia vurugu.
Mm.
Sasa unapoangalia hata sisi tusiosoma mambo ya sheria, maarifa yetu tunaona kwamba ile kesi kuitwa kesi ya uhaini wamebambikia ili asitoke magereza, asipate dhamana, kama wanavyopewa watu wengine kesi yao Utakasaji fedha, wengine wanapewa kesi ya ugaidi, wakomoa tu ili wasitoke kwa dhamana, lakini kesi zao hazina msingi na haziko sahihi.
Mm. Mm. Okay.
Inshallah.
Sawa sawa. Bwege, tumeona umetoa andiko lako la kuhama chama. Umeamua kutimka ACT Wazalendo na kuelekea Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Watu wengine tukawa tunafikiri pengine umri wako na hali ulionayo ungeweza kujiweka kando kwenye masuala ya kisiasa, na pengine tungetarajia lionekane hivyo, lakini umeamua mwenyewe kuendelea na siasa na umekimbilia Chadema. Kwa nini umefanya uamuzi huo hasa kwa wakati huu na kwa hali hii ulionayo?
Ni kweli kabisa Mheshimiwa mwandishi, mimi ni mwanasiasa na ndugu yangu asikudanganye mtu. Siasa ni maisha, inamhusu mtoto mimba mpaka mzee, siasa imwache. Mtu yoyote akisema mimi naacha siasa kwa sababu ya uzee, ajui nini maana ya siasa. Siasa inaachwa baada ya kufa. Ndio mwisho wa siasa kwako wewe. Unaposema siasa uzee na siasa tunaamini ni maisha, wakati mimi sijafa, siwezi kuacha siasa na siwezi kutoka katika mkondo wa siasa.
Wa siasa.
Nitabadili tu kwamba nitoke wapi niende wapi na nifanye nini.
Kwamba Bwege haachi siasa, atafia kwenye siasa.
Sio nitafia, nikifa ndio siasa tena imekwisha.
Kwamba siasa huwezi kuiacha kabisa.
Siasa ni maisha. Sasa kama ninapumua maisha hayo, itakuwa siasa nimeiacha?
Sawa sawa.
Mpaka unapumua unakwenda hospitali. Ukienda hospitali pale ni wanasiasa ndio walitengeneza ile hospitali. Sasa wewe siasa lazima ifanye kazi kwako wewe kukutibu. Siasa haiachiki.
Sawa sawa.
Ukiacha siasa una matatizo.
Sawa sawa.
Na mtu yeyote anaweza lau anayeacha siasa haelewi tu, ukiwa kuelimishwa ataelewa, atakuwa mwanasiasa, kama si wa kusema, kama si wa kuunga mkono, lakini wa kukosoa atakosoa. Na hivyo sio hivyo mtu asiyekuwa mwanasiasa.
Sawa sawa.
Ukisifia viongozi, wewe ni mwanasiasa, sababu hao ni viongozi, hao ni wanasiasa. Ukiwakosoa viongozi, wewe ni mwanasiasa, kwa sababu hao unawakosoa hao ni wanasiasa. Kwa hiyo siasa hauiachi, haiwachi.
Ni maisha.
Ukisema leo mshahara wangu umechelewa, ukisema leo mshahara wangu mdogo, ukisema leo hospitali huduma sio nzuri, huduma ziko juu, siasa. Sasa inakuwa chaje? Ukisema leo bwana leo tunatibiwa vizuri kabisa, siasa. Sasa siasa unaiachaje ndugu yangu siasa?
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Nimekuelewa vizuri. Kwa nini umeondoka ACT? Wamekufanya nini ACT? Umeamua kuwabwaga?
Siasa ni mfumo wa maisha kama nilivyokuambia. Na katika mfumo wa maisha na viongozi tunawachagua kwa mujibu wa katiba ambayo tumekubaliana Tanzania wote kwamba katiba yetu hii viongozi wetu wanapatikana kwa mtindo huu, na kisha tukiwapata lazima wafuate katiba hii tuliyokubaliana. Kwa hiyo siasa inatengeneza viongozi, na viongozi lazima wafuate matakwa ya katiba. Sasa katiba zetu nyingi zimefanana, hazipo sawa, lakini zimefanana. Sasa Unaingia katika chama kutokana na mambo mengi: katiba ya chama, itikadi ya chama, falsafa ya chama na kiongozi anayeongoza chama. Na hiyo iko ndio cha msingi, iko kiongozi anayeongoza chama. Nimekwambia katiba zetu haziachani sana. Hata mambo hayo ya itikadi yao anasema tu si ujamaa wa kidemokrasia, ujamaa na kujitegemea, lakini misingi yake ile ni utu. Misingi yake ya wote hao ni utu, haki, sawa kwa wote. Kwa hiyo napoingia katika chama nitaingia kwa mtindo huo, jina la chama lenyewe lile zuri, katiba yao nzuri na kila kitu. Unaingia. Unapoingia katika chama unaona kabisa katiba, itikadi na falsafa zimeandikwa vizuri katika makaratasi, lakini wasimamizi kwa kinyume na yale walioandika.
Unataka kusema nini? Kwamba viongozi wa ACT wako kinyume na katiba yao?
Kufanulia. Kwa hiyo vyama vyote ni vina katiba nzuri, lakini usimamizi mbaya. Haya, twende kwa mfano CCM. Unasemaje katiba ya CCM? Safi. Safi. Mazumuni ya CCM, masharti ya CCM safi. Sema kweli daima, fitina kwangu mwiko, rushwa ni adui ya haki, sitapokea wala sitaelewa, ubaguzi iko upendeleo. Hiyo ndio masharti ya mwana CCM mazuri. Nenda sasa katika CCM, kweli rushwa hakuna, ubadhilifu hakuna, uongo upo hakuna, tofa tofa tofa. Utije katiba ile yao wanaifuata kweli kweli? Baya zaidi, bora ingekuwa wanaharibu wadogo, wanaoharibu ndio tuliowapa zamana viongozi. Hapo ndio kwenye tatizo sasa. Okay, bora uharibu wewe mdogo, utakemewa, utaacha. Anaharibu ndio mkubwa ambaye tumemchagua yeye, tunasimamia, ndio anayeharibu. Tatizo hilo ndio tatizo. Mimi na ama vyama naingia katika chama, naamini kwamba tutafuta katiba, ukiingia ndani tofauti. Ukiwaambia wanakuambia nafiki, wanakuambia wewe mchochezi, wewe msaliti. Wanachotaka kwamba wakisema wao, wewe useme ndio tu, zidumu fikira za mwenyekiti. Hilo ndio tatizo, hilo ndio tatizo. Kwa hiyo vyama vyote ninavyohama, tatizo liko hapo. Vyote nilivyo, utulie sana, vyote nilivyohama, tatizo liko hapo. Leo si umesikia Lipumba kaambiwa afanye uchaguzi tena, kavunja katiba yake mwenyewe. Yeye anasema sisi mnavunja katiba. Yeye na mwenyewe kachaguliwa 50% kutimia, kajitangaza na yeye kavunja katiba. Sijui mnaelewa? Sasa ndio viongozi wetu katika vyama vyetu wako aina hiyo, wanalosema sio wanalosimamia, wanalosema sio wanalolitenda. Na sisi tukisema tunaambiwa nyinyi wanafiki, nyinyi wachongeshaji, wachochezi, tabia zile zile za CCM. Ukiwasema mambo mabaya wanakuambia wewe chochezi, sijui nani, yale yale. Na wao huko wanasema hivyo, upinzani huko wanasema hivyo, ukisema kweli tu basi wewe chochezi, mnafiki na kila kitu. Kwa hiyo naama sana vyama mimi kwa
Ni kitu gani ulikisema ACT Wakakuita wewe mchochezi.
Mengi mengi mengi, mengine siwezi kusema. Wakinichokonyoa nitasema, lakini mengi.
Kwa mfano
Chama chetu si kinaitwa CCMB,
kwamba
kinaitwa CCMB. Kwa nini? Kwamba tunayoyasema siyo tunayoyafanya. Kiongozi leo anaweza kusema uchaguzi huu uliokwisha mwaka 2000 huu si utambui kabisa. Uchaguzi wa 2025 si utambui kabisa. Jioni anaapishwa kiongozi wa serikali ile ya CCM ambayo hawaitambui ile, wanakwenda wawakilisha chama kile kile kwa kuwatumwa na wale walikwenda kuwakilisha pale, lakini hawaitambui. Lakini hawaitambui. Uchaguzi sio huru na haki, tumefanya mara ya kwanza, sio huru na haki, tumefanya mara ya pili, sio huru na haki, tumefanya mara ya tatu. Wakafanya maliziano. Baada ya chaguzi mbili wakafanya maliziano kwamba kweli tumekosea, na wakafanya maliziano wakasema basi uchaguzi wa 2024 wa serikali za mitaa utakuwa huru na haki baada ya maliziano, tulikosea. CCM wakakubali tulikosea, na sisi tukakubali, basi mjirekebishe, uchaguzi uwe huru na haki. Uchaguzi uliofanyika mwaka 2024 ukawa mbaya kuliko hiyo iliyopita. Wale wale waliosema watasimamia uchaguzi huru wa haki wakafanya mambo ambayo sio sawa sawa. Sisi ACT tukasema hatutoingia. Watu wa kwanza kusema sisi hatutaingia katika uchaguzi. Tena alisema KC Doris, kiongozi wa chama, ndio kiongozi wetu mkuu wa chama, hatutaingia katika uchaguzi mpaka katiba mpya ipatikane na tume huru yarekebishe, tukae ingia. Wakaja nao Chadema wakaunga mkono, wakaja na ile no reform no research. Kwa hiyo tukawa tuna akili moja sisi na baadaye sisi tulioanzisha sisi ndio tumeshiriki uchaguzi kabla ya katiba kurekebishwa wala sheria ya tume ya uchaguzi kuwekwa sawa, ndio tunaingia. Wewe unasemaje? Jamaa, tusiingie. Wasema tuingie, tubahatishe. Unabahatisha nini? Mara ya kwanza umebahatisha, mara ya pili umebahatisha, mara ya tatu mkakaa kikao mkasema yamekwisha, tutafanya vizuri, mkafanya yale yale. Mnabahatisha au mnahalalisha? Mnaelewa ninavyoongea? Nyinyi mnabahatisha uchaguzi kuingia katika uchaguzi au mnataka kuhalalisha uchaguzi huo uonekane uchaguzi huru na wa haki? Hilo ndio hilo mimi nilipinga ndani ya uchaguzi, ndani ya kamati ya, ndani ya kikao cha halmashauri kuu ya chama kwamba tusiingie katika uchaguzi.
Kama ndivyo, kwa nini ukuondoka kabla ya uchaguzi? Umekuja kuondoka baada ya uchaguzi.
Kitu kilichofanyika ni mtu wa demokrasia sana. Kitu kilichofanyika baada ya mimi kupinga katika kikao cha halmashauri kuu, na jambo lilifanyika ndani sikulipenda, sio la kidemokrasia. Wakasema kwa kuwa na makundi mawili wanaosema tushiriki na tusishiriki, kuna mtu mmoja akasema tupige kura, tupige kura. Wale wakasema tusipige kura, maamuzi yatolewa na kamati ya uongozi. Basi ndio hapo. Sasa ukifikia hatua hiyo, kamati ya uongozi ikaamua. Mimi nikasema kwa kuwa mshaamua kamati ya uongozi, na sisi katika kamati, katika halmashauri kuu tulikubali, kwa sababu tukukataa, maana tungalikataa pale.
Msende kutuamua hapo hapo. Hatukukataa, tulishindwa. Tukasema tuunge mkono. Tuunge mkono maamuzi ya chama. Ndio demokrasi. Ndio demokrasi. Ndio demokrasi. Lakini sasa baada ya uchaguzi tena, uchaguzi ukawa mbaya zaidi, watu wameuliwa, watu na kila kitu. Sisi tunashiriki kunataka kuapishwa Rais Samia. Kweli tunakuja tena kushiriki. Na hilo nalo. Na hilo nalo. Kwa hiyo naona bora nitoke ACT. Si watu wa kweli.
Okay.
Si watu wa kweli.
Ulijaribu kuzungumza na KC pamoja na Zitto kuhusiana na masuala haya, kuona namna gani anarekebika?
Kwanza mheshimiwa, uelewe, mimi hakuna jambo ambalo ninalo bila kuambia wote uliowataja. Hata jambo moja. Hata niliposema kwamba katibu mkuu ajiuzuru baada ya kumkosa Luhaga Mpina, wote niliwaambia, wote niliwaambia kwamba hapa kuna mchezo umechezwa, Luhaga Mpina asigombee kwa sababu nyinyi mlipanga na Samia awe mgombea legelege, mkaona legelege huyu Mama Doris awe Doris ili awe mwepesi, lakini alipokuja Mpina mkaa kuna mvutano, wengine wanasema agombee Mpina, mwingine agombee Doris. Nyinyi mliokuwa mnataka agombee Doris ndio mlifanya mpango huyu afanyeje, atoke. Na ndio maana malalamiko yametokea katika chama, hayakutokea CCM wala chama kingine chochote kile. Ndani ya chama ndio iliweka pingamizi kwa nani? Kwa msajili. Kwa hiyo nyinyi wenyewe ndio mlifanya jambo hilo. Kwa hiyo nikasema huyu afanyeje, na nikasema na kama akurudi katika kugombea, hiyo ndio hoja yangu utaichukua muhimu hiyo. Kama akurudi Luhaga Mpina katika kugombea, pamoja na maamuzi ya chama na ya Fenda ya kushiriki katika uchaguzi angalau kwa shingo upande, mimi sishiriki katika uchaguzi kuanzia siku hiyo. Na kweli kwa kuwa kurudi sikushiriki tena uchaguzi. Sikushiriki tena uchaguzi. Kwa sababu najua ni sisi wenyewe tuliyemtoa Luhaga Mpina kwa maslahi kuilinda CCM isikosolewe. Mimi najua.
Kwa nini hukuyashughulikia hayo mapema?
Hawataki, nimeshughulikia yote hayo. Kwa hiyo nimekwambia habari zote, mimi nawaambia wenzangu hao. Mimi si kiongozi, mimi si kiongozi. Mimi si kiongozi, nilikuwa kaimu mwenyekiti wa mkoa. Kwa hali niliyokuwa nayo nikasema mimi nitakuwa mshauri tu, kwa sababu mambo tena ya uwenyekiti na hali niliyokuwa nayo sio sawa sawa, nikaacha. Kwa hiyo nikawa mwanachama wa kawaida. Lakini mambo yangu yote ninawaambia. Bahati mbaya sasa, tangu uchaguzi ndani ya chama chetu wa kutafuta wagombea, viongozi wakubwa wote wanipokelea simu yangu.
Hawapokei
wote, mmoja tu Sinjita, makamu mwenyekiti, walikuwa wanapokea simu yangu na kuongea nao. Wengine hawapokei simu zangu, isipokuwa nilikuwa napeleka kwa njia ya WhatsApp na nilikuwa naona kwamba wanasoma.
Kwa nini unadhani hawapokei? Walijua dhamira yako mapema ya kwamba utakuja kuondoka ndani ya chama?
Walikuwa watupokei kwa sababu nilikwambia, nilikuwa nawakosoa kwamba chama chetu kinakwenda kinyume na kuwekwa kuitwa CCMB ni haki yetu. Anayesababisha kutuita sisi CCMB ni Mheshimiwa Zitto. Kuna tuhuma nyingi anazo za mara ndiye kula Rais Samia na ubunge yeye, na mara chama hiki kilianzishwa chini ya Kikwete, tuhuma nyingi sana kiasi ambacho Watanzania wanaamini kwamba ya ACT ni CCMB. Sasa nikawa naomba Mheshimiwa, hii ni doa katika chama, na wewe iko ni katika chama, ukichafuka wewe kimechafuka chama, hebu kanusha hizi habari.
Kaa maalum, jipange na wewe kwa kusema Zitto anajua. Kaa vizuri, jipange, ukanushe. Ukisha kukanusha watu watakuwa na pande hizi mbili, wengine muongo huyo, wengine kweli huyo, lakini tayari ushafanyaje? Ushakanyuka. Nimeandika si mara moja kumwambia yeye mwenyewe, anasema nitakanusha mangapi? Ndio jibu lake, nitakanusha mangapi? Hayo hayo, sio madogo hayo. Kwa hiyo tatizo lilianza hapo. Kwa nini namwambia babu mkubwa mwanzilishi anatuchafulia chama akanushe? Hilo naona ndio tatizo kubwa ilikuwa, na kumwambia Ado ajiuzuru, lakini ilikuja baadaye.
Okay.
Tatizo ilikuwa hiyo kwamba chama chetu kinapoteza sifa ya kuwa chama kweli cha upinzani, kwa sababu kuna viashiria vinaonyesha kwamba sisi tunayumba.
Hamnyoki.
Yes, hatunyoki.
Sawa sawa. Wewe umekitumikia chama ACT kwa muda sasa, kwa muda mrefu, na hapo awali wakati unazungumza umesema umekitumikia kwa hali na mali. Umekitumikiaje chama hiki, na katika mali umekitumikiaje pia?
Mimi nilikuwa na chama wa kawaida ACT kabla sijakaimu mwenyekiti wa mkoa. Chama cha ACT mimi wamenipa.
Ni kipi ambacho umejitolea kwenye chama cha ACT Wazalendo kiasi kwamba mtu akitazama hivi anasema hii ni legacy ambayo ameiacha Bwege ACT?
Kitu cha kwanza nimeingia ACT Wazalendo, hilo hakuna tawi la ACT Wazalendo pamoja, kuna kafu tu na CCM. Nikazunguka vijiji vyote, vitongoji vyote, gharama zangu, gari zangu mbili na gharama zangu kueneza chama vijiji vyote. Na tangu nilipotoka nyumbani nilihakikisha namaliza vijiji vyote ndipo rudi nyumbani. Kwa safari yetu ilikuwa nzuri, na kweli nikatembea jimbo zima lina vijiji 38 ina kata 10. Kwa hiyo kata zote 10 nikazitembelea kwa muda wa mwezi na siku. Ndipo mwanzo wa ACT, hela nyingi sana nilitumia. Ndipo mwanzo wa ACT kuwepo Kilwa. Hela nyingi nilitumia, siwezi kusema shilingi ngapi, lakini hela nyingi, kwa sababu ule msafara ilikuwa watu kama 10, kula kila kitu juu yangu, mafuta na nini, kila kitu. Hiyo jambo la kwanza, hela nyingi sana. Kwa hiyo nimeeneza chama hela yangu na viongozi wenzangu yao niliokuwa nashirikiana nao, nawapongeza sana kwa sababu nao kuacha majumba yao kwa muda wa siku 30 mtu hayuko nyumbani kwake, nao ndio hiyo kwa hali hiyo. Mali hakuwa nayo, lakini hali wanayo. Sasa mimi mambo mawili, hali nilikuwa nayo kwa sababu katika safari nilikuwepo, na mali ndio nikitoa kwa ajili ya kuzunguka ule safari. Hilo la kwanza. Ulipokuja uchaguzi, wakaniomba mimi nigombee, ingawa nilikuwa sitaki nigombee. Na nikajua kwamba kutokana na ACT hali yao si nzuri kisiasa, tunaweza kushinda. Lakini kwa nguvu nilizokuwa nazo, ninavyopendwa na watu, basi watu wanaweza kuwavuta aina nyingine, wakaenda. Tukaenda kufanya uchaguzi. Tukaenda kufanya uchaguzi, gharama zote nilifanya mimi, kuanzia kijiji hadi kijiji katika kampeni, mawakala, kila kitu nilifanya mimi.
Uchaguzi wa kipindi gani?
Lakini Hiyo haitoshi. Ule mkutano mkuu wa kuchagua uongozi wa ugombea, gharama zote, fedha zote nilitoa mimi, ili wajumbe wote wa kata zote waje Kilwa Kivinje kuja kwenye mkutano.
Wa Kilwa kule.
Ndio, wa Kilwa Kusini wote nilitoa mimi wote, nauli na kila kitu.
Okay.
Baadaye nikashindwa. Nilikuwa na uwanja Kivinje pale, nikawapa ACT na nimeanza kujenga sasa hivi iko Linta
Katika renta.
katika timu ya Linta, nyumba nzuri ya tofali nimechora ramani nzuri nzuri kabisa, lakini kuna mgogoro kidogo na kafu, sema ile sijui eneo lao na nini, kuna kesi mahakamani, uelewa. Lakini jengo lifikia Linta na kesi tutashinda, kesi ACT watashinda. Hiyo jambo ambalo niliamini kama ingelikuwa bila kuzuiwa nao kafu mgogoro huo, sasa ilikuwa mimi niwachie jengo nzuri kabisa la kisasa, la kisasa kabisa.
Ungekuwa umewaachia jengo limekamilika. Okay.
Hilo lingine. Lingine nikanunua gari ina mziki ndani, tenta tani 3.5, nayo hapa sasa hivi nimechukulia mbali. Naomba sana nyinyi badilisheni, badilisheni nani hiyo kadi hiyo ACT. Halmashauri kuu nikawaambia nyinyi, mimi nakupeni gari, badilisheni kadi. Wao walikuwa wanataka kubadilisha kwa sababu gari ikiharibika lazima nitengeneze mimi. Najua ikiwa kwa wao itakuwa hawawezi kutengeneza, na gari unajua ina gharama nyingi, na kweli imeharibika gari ile tangu niliowapa mpaka jana, mpaka juzi uchaguzi umekwisha, umeitumia, basi hela kutengeneza tena imetengeneza mimi.
Hawezi kutengeneza.
Nikamwambia sasa, kwa kuwa nyinyi gari hamuitaki, nimeichukua mwenyewe gari yangu hiyo, nimechukua nyumba hiyo nimechukua, kwa kuwa sikubadilisha jina, nimechukua.
Hiyo umewanyang'anya.
Wala sina haya kwa hilo, kwa sababu tangu mwanzo nimewang'ang'ania wewe, wakawa wamedharau, na vile vile wakawa wananiachia mimi, ndio hiyo kama gari yangu mimi. Na alikuja Zitto, tukamwambia mi gari natoa, lakini makao makuu muidumie. Hajaidumia hata, hamna kitu, hamna kitu kaka. Unatoa gari na mziki, sio gari peke yake, na mziki ya matangazo. Ikipita nje hapo utasema sasa hivi nyumba itabomoka hii. Mziki mzito, nimewapa vyote hivyo. Na umeelewa vizuri? Kwa hiyo wakati wote ile gari inakwenda Tunduru, inakwenda Mtwara, inakwenda Lindi, imekwenda Songea.
Nakuelewa vizuri.
Hiyo gari imefanya kazi ya mikoa kusini yote kuendeleza chama. Nimenunua mimi kwa hela yangu.
Okay.
Umeelewa?
Kwa hiyo umechukua gari pamoja na mziki wake.
Wote nimechukua. Yote nimechukua. Yote nimechukua. Na wala sina haya kwa hilo. Wala sina haya kwa jinsi walivyonitendea. Simu zangu wapokee simu. Kiongozi bado nampigia simu katibu mkuu apokee simu. Huyo nilikabidhi gari Mheshimiwa Zitto, kaja Kilwa kumkabidhi, nampigia simu apokee. Hata wewe ya mbaya mbaya, kisasi hako, nimechukua gari yako. Hiyo ndio vitu ambavyo nimevifanya vingi sana mheshimiwa, vingi sana. Hii mikutano ya vijijini ya katani hayo, kila mwezi ilikuwa nazunguka kata zote, kila mwezi nazunguka kata zote na watu zote gharama zao, kwa kuwa gari ile tulikuwa nayo na mwingine nilikuwa na gari yangu nyingine ndogo Noah, tulikuwa gari mbili nafuatana, tumetembea moto, na pamoja na hali yangu yote nayofanya, sio mwenyewe nakaa nyumbani, umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Natembea nayo. Kwa hiyo kwa hali na mali nimesaidia sana.
Sawa, nyumba umesema gari umeamua kuchukua. Vipi kuhusu nyumba ambayo kwa sasa hivi ina kesi mahakamani kama ulivyosema na imefikia kwenye lenta, hiyo nayo unaichukua au umeamua kuachia?
Hapana, hiyo sichukui, kwa sababu nilikwenda mahakamani kabla tujajenga kuwakabidhi kiwanja. Kwa hiyo ujenzi umeasisi kama ACT Wazalendo.
Pamoja yote nimefanya mimi. Kuna na michango mingine kidogo kidogo nafanya, lakini asilimia kubwa nilikuwa natoa mimi. Sasa kisheria kama kitu ushawapa, mshaandikishiana mahakamani, sasa utawanyang'anyaje?
Okay. Inakuwa haiwezekani.
Huwezi kuwanyang'anya. Kwa hiyo ni yao. Na hiyo kesi mimi nitaisimamia. Wala siiachi kwa kuwa nimeingia Chadema eti mimi ni suse. Mimi nitaisimamia, nitatoa ushahidi ili kwamba ACT washinde, iwe ile nyumba iwe yao.
Okay. Hapo una moyo mweupe kabisa.
Siachi kabisa. Sisi tumefundishwa tunaoana kwa wema, tunaachana kwa wema. Ndio tulichofundishwa sisi. Ukienda kuoa uoe kwa wema, na hata siku ya kuachana uachane kwa wema.
Kwa wema.
Sio mnagombana tena mkiachana kule, hata mkiona njiani amzani habari.
Okay. Sawa sawa. Tumalizie hapa. Wakati unahamia ACT ulihama na kundi kubwa sana la watu kutoka CUF, na uliitisha mkutano wa waandishi wa habari. Nakumbuka ulikuwa kwenye hoteli ya KBS Hotel na watu walihudhuria wengi, na wale waliokufuata wakati unahamia ACT walikuwa ni wengi kweli kweli. Vipi sasa hivi kuhama kwako kutoka ACT kwenda Chadema imekuwa ni kuona kile ulichokiandika kwenye mitandao yako?
Ile press kwanza ya ACT kutoka CUF iliandaliwa na ACT wenyewe. Nilipowaambia kwamba mimi niko tayari kuingia ACT kabla bunge halijaisha, wakakubali kuiweka ile press. Ika vyombo vya habari, nikatoa taarifa ile kama ulivyosema. Na wao Chadema kama wataka kuweka press ruksa, lakini kwa mimi nitachukua, napenda sana nichukue kadi katika tawi kama katiba inavyosema, lakini wao wakiona kwamba ni jambo tulipe nafasi hiyo, hiyo ina tabu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Watu wa Kilwa wamelipokeaje hili? Hususan ni watu wa Kilwa Kusini.
Kwa kuwa ni siku tatu nimetoka, nitajua baada ya wiki. Kwa hiyo baada ya siku wiki nitajua watu wa Kilwa wamepokeaje. Lakini ilikuwa ninachowaomba watu wa Kilwa, mimi nimeingia Chadema kwa sababu nataka nguvu ya mapambano kati ya CCM na wapinzani Kilwa iwe nguvu hii moja, tuwe na CCM na Chadema tupambane, tusigawanishe nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo na nilikuwa nawaomba wana mageuzi wote, sio wa ACT tu, hata wakafu, wa ACT, wa Chadema wenyewe na vyama vingine cha umma kama wapo, tuingie ACT na tuingie Chadema ili tulete ushindani wa kweli. Kwenye ushindani wa kweli, basi Kilwa yetu itaheshimika na watawala na maendeleo yatakuja kwenye upinzani wa kweli, kwa sababu tunaamini kabisa sisi tukuleta hoja na chama tawala akajua kwamba hoja hii ni kweli na watu wapo wa kuiunga hoja hii, watastuka na watatufanyia mambo mazuri.
Sawa sawa.
Usijali sana vyeo, tujali sana maendeleo ya Kilwa yetu, maslahi ya Kilwa zaidi.
Sawa sawa.
Mambo ya vyote ache, vyama vyote, viongozi wote wa vyama vyote, tuue vyama vyetu, tuingie Chadema.
Okay.
Sisi hata mwanzo ilikuwa CUF na CCM tu Kilwa. CUF na CCM tu, Chadema hakuna, sijeni CCR hakuna, CUF na CCM ndio maana tukashinda, tukachukua halmashauri, tukachukua wabunge kwa kuwa tulikuwa na nguvu hii moja. Lakini sasa hivi ACT kuingia cha CUF hawawezi na wala CUF kuingia ACT hawawezi. Sasa kama hatuwezi kuingia CUF kuingia ACT na ACT kuingia CUF hawawezi, twende Chadema, chama ambacho kilikuwa hakipo. Umeelewa? Twende Chadema, chama ambacho kilikuwa hakipo na kiongozi mzuri, na Chadema imejisafisha sasa hivi.
Okay.
Imejisafisha, uchaguzi wao tumeuona, na uchaguzi wa mfano Tanzania ulikuwa huru Na wa haki wa kidemokrasia, kama jina lao lilivyokuwepo, demokrasia na maendeleo, the people's power, demokrasia na maendeleo.
Na maendeleo.
Na wameonyesha katika uchaguzi wao ni uchaguzi wa demokrasia, wamepata kiongozi wa demokrasia, wamepata kiongozi shupavu imara, ni mwanga wa Tanzania. Na wakati huo huo serikali ya CCM ishastuka, inajua kwamba Chadema kama kuizibisha kwa mtindo huu wanaofanya, Chadema iziwiliki. Ndio maana tumia mpango huu. Kwa hiyo sisi tuwape nguvu Chadema, tumpe nguvu Tundu Lissu ili tupambane kweli kweli, tuyaondoe, tuifikishe nchi yetu kwa demokrasia ya kweli, nchi ambayo itapata katiba, tupate katiba mpya ya wananchi, katiba ya serikali tatu, katiba ya mgombea binafsi, katiba ya haki kwa Watanzania wote, katiba isiyokuwa na ubaguzi. Wananchi ndio wao wenye mamlaka na madaraka na mamlaka ya kuwapa watu mamlaka, sio huu uchaguzi wa ovyo ovyo tu. Hakuna chama kingine ninachokiona mimi kwa Tanganyika. Kwa Zanzibar wako kule ACT wazuri, wamejipanga, lakini kwa Tanzania bara huku bado chama ambacho kina uwezo, kina dalili nzuri ni chama cha Chadema. Wote tujiunge katika Chadema, tupambane na demokrasia ili tupambane na CCM ili demokrasia, utawala wa sheria utawale, utawala bora na utawala wa sheria utawale katika nchi yetu.
Baada ya kuwa umetangaza, tumalizie hapa. Baada ya kuwa umetangaza, Wanakilwa wamekutafuta, wamekupigia simu, wamezungumza nini na wewe?
Nimepigwa simu nyingi kwamba kwanza tunakuunga mkono Bwege. Sisi tulikuwa tuna akili hiyo hiyo, wengine wanasema, na tunapigiwa simu na ACT kwamba wanakuja kwetu katika kata zetu, tunawangoja kwa hamu, walikuwa wapi na inakuwaje leo wakati uchaguzi umekwisha siku nyingi, mbona hawakuja kuja kujua sisi tuna matatizo gani, tumepata matatizo gani? Leo kusikia Bwege anatoka ndio wanakuja, wanawangoja kwa hamu sana ili waulize maswali yao. Wakilizika nayo watabaki, wakiona kwamba ndio yale yale, basi wataamua cha kufanya. Lakini wanaonesha hawaliziki na mwenendo wa ACT kuanzia katika jimbo, mkoa mpaka taifa, hawaliziki, hawaliziki. Na wananipongeza, hawajaniunga mkono. Wetu mkubwa akisema hivyo unaelewa, hawajaniunga mkono lakini wananipongeza.
Sawa sawa.
Inshallah.
Kwa dakika moja, kwa neno lolote ambalo natamani huyu anayekutazama hivi sasa akisikie na akielewe, kwa kuhitimisha.
Neno langu la mwisho kwa Watanzania, nchi yetu imegawanyika. Asiyetaka hiyo shauri yake, lakini hakuna mtu mwenye maarifa aliyesoma na asiyesoma kwamba nchi imegawanyika. Kuna haki na dhuluma, na dhuluma ndio iliyoshika mfini, ndio inayoongoza dhuluma, kupotea watu, matibabu ya ovyo, elimu yenye matabaka, waliokuwa nacho wasiokuwa nacho yanaongezeka. Elewa vizuri eh? Viongozi kutokufuata katiba, utawala bora, utawala sheria hakuna, mahakama zetu zinayumba. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba hali ya Tanzania ni tete, na sisi tuko upande mwingine tunasema hali hii haturidhiki nayo ya nchi yetu, kwamba iongozwe wanavyotaka kikundi cha watu, sio iongozwe kwa mujibu hiyo hiyo katiba mbovu, nayo hiyo hiyo nayo wangalikuwa afadhali wanafuatisha hiyo hiyo katiba ambayo tunasema sio sawa sawa, lakini hata hiyo nayo wanazidi kuibemenda. Kwa hiyo nawaomba Tanzania wote ambao wanaamini kuna maonevu katika nchi hii, kuna dhuluma katika nchi hii, kuna ukandamizaji katika nchi hii, kuna wananchi hawasikilizi kero zao katika nchi hii, wanayoyapanga wakubwa ndio hayo hayo, yakiwa mazuri hayo hayo, yakiwa mabaya hayo hayo. Nawaomba wote wa Tanzania tuungane kwa pamoja, nguvu ya nasema Nguvu ya unyonge ni umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Udhaifu.
Fimbo ya mnyonge ni umoja. Watu wote tuungane na mtetezi wa haki Mheshimiwa Tundu Lissu na chama cha Chadema, tuwe na nguvu moja kama wanavyofanya wenzetu Zanzibar. Walianza na CUF kuwa wamoja, sasa hivi ACT wamoja, na sisi Tanganyika uwe tuchague chama cha Chadema kiwe wamoja. Nguvu ya ACT ya Zanzibar na nguvu ya Chadema ya Tanganyika tukiungana, basi CCM haipo, CCM haipo. Na tuna vyama vya propaganda nyingi. Chama cha Chadema cha Kikristo si cha sisi watu wa pwani sana tunaongozwa. Chama hiki cha Kikristo hiki, hiyo ni propaganda tu. Hata sisi tuliambiwa chama chetu cha CUF ni cha Kiislamu ili Waislamu Wakristo wasiingie katika CUF, na wakatengeneza propaganda ya Chadema cha Kikristo ili Waislamu wasiingie katika Chadema ili watugawanye, watutawale. Ninachosema Chadema cha wote. Kama ingelikuwa chama hiki cha Kikristo, Mtei asingemkatalia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na Rais Kambarage Julius Nyerere alikuwa Mkristo mwenzake, Mkatoliki mwenzake, lakini walipoona kwamba sera za kiuchumi zinakwenda kinyume nyume, yeye akasema hapana, mheshimiwa, mimi najiuzuru, tufuate msingi wa ndugu Mtei na ndugu Ahmadi Sharifu Hamadi, msingi wa haki sawa kwa watu wote, demokrasia na maendeleo, watu ndio wenye mamlaka. Kwa hiyo tuangalie misingi iliyowekwa na watu hao wawili mashuhuri, Edward Mtei na Maalim Seif.
Sawa sawa.
Tukichanganisha nguvu hizi, maliza shughuli yake. Sasa ya inshallah, hilo ndio naloomba kwa Watanzania.
Nikushukuru sana Bwege. Asante sana. Asante.